Kubwa hapa kijijini. Sijajua shida ni nini.
Tatizo ni ubinafsi tu. Yaani viongozi wa hichi kijiji ni wabinafsi sana. Na Chanza, nakumbuka marehemu baba yako kipindi yupo madarakani, huduma zote tulikuwa tunazipata tena kwa wakati ulio sahihi. Imekuwaje tulikuwa tuhangaiki hivi? Imekuwaje sasa? Kwa nini? I say, Mungu amlaze mahali pema peponi ule mzee.
Kuna muda natamani ningekuwa kiongozi wa kijiji ili nifate njia alizotumia baba kuleta maendeleo.
Sawa rafiki yangu, una ndoto nzuri za kuwa kiongozi, lakini uongozi sio lele mama. Uongozi sio kitu cha kirahisi rahisi tu. Alafu nimekumbuka kitu. Hivi yule kaka yako yule white white yule mrefu mrefu yuko wapi? Maana yule uongozi anaonekana anauweza, yani yule akiwa kiongozi kijiji kizima kipo hapa. Sasa mimi nakuuliza wewe unacheka, kinachokuchekesha nini?
La mgambo, la mgambo, likilia ujue kuna jambo. Ewe ndugu mwananchi wa kijiji cha Namshamba, kesho kutakuwa na kikao kwa mwenyekiti, kikao kinachohusu maendeleo ya kijiji chetu. Ewe mama, ewe baba, ewe kijana, tufike tuweze kujadili kwa pamoja. La mgambo, la mgambo, likilia ujue kuna jambo. Ndugu wananchi wa kijiji cha Namshamba, kesho kutakuwa na kikao kwa mwenyekiti, kikao kinachohusu maendeleo ya kijiji chetu. Ewe mama, ewe baba, ewe kijana, tufike tuweze kujadili kwa pamoja. La mgambo, la mgambo, likilia ujue kuna jambo. Ewe wananchi wa kijiji cha Namshamba, kesho kutakuwa na kikao kwa mwenyekiti, kikao kinachohusu maendeleo ya kijiji chetu. Ewe mama, ewe baba, ewe kijana, tufike tuweze kujadili kwa pamoja.
Inabidi tu nicheke. Unajua kucheka kunafanya mwili kujiweka sawa. Huyo mtu unayemwongelea kwanza, kwa sasa hilo wazo la kuwa kiongozi kichwani mwake halimo kabisa. Kwa sasa yeye anataka mchungaji.
Imekuwaje awe mchungaji tena? Kapatwa na nini?
La mgambo, la mgambo. Hey.
We Nunu, we subiri, unatupigia kelele hapa. Hizo kazi wachage wanaume, umezidi we, kila kazi unataka uparamie. Ushakuwa nani we?
Shoga yangu, mimi pia naweza kuifanya.
Hilo la mgambo linahusu nini?
La mgambo linahusu mkutano. Kesho kutakuwa na kikao kinachohusu maendeleo ya kijiji hiki.
Kwa kweli kwenye mkutano mimi siendi.
Utakuwa hujajitendea haki kama mwanakijiji.
Haki? Haki mara ngapi? Tumehudhuria vikao vingapi? Kuna kitu gani kimewahi kufanyika hapa matokeo ya hicho kikao? Kila siku yale yale tu. Tunaendelea kuhangaika hivyo vikao vikaoni vinapoteza muda tu.
Lakini matatizo ya kijiji hiki si yanajulikana?
Ndiyo, matatizo yanajulikana.
Vizuri sana. Sasa kama yanajulikana, kinachotufanya tuende kwenye mkutano kitu gani? Waone macho yalivyowashuka.